Wewe ungekuja na mchongo, mimi nakusikiliza wewe. Wewe ndo msanii, sijui unanielewa. Hapa katoka Oblizi. Oblizi kaachia ngoma moja kali. Unajua mpaka mimi nikawa najiuliza kitu kimoja. Wewe kwani unalizikana nini mwanangu wewe? Wewe unalizikana nini mwanangu Shomi?
Mimi brother, hapa nimekuja na idea. Sema lile goma lile dundo lilonipigia juzi lile. Alafu idea nilokuja nayo hapa kama nikisema ndo napita mule fresh.
Idea ulokuja nayo idea gani?
Lakini idea hii hapa hii sio ya mapenzi.
Ah, watu siku hizi hawataki mapenzi, watu wanataka vibe. Wewe umeliona goma la wapi?
Eh.
Hapi nini? Sijui tuna hapi ya Diamond.
Ah, ya Diamond ndio mpya hii.
Sasa hivi kila kona, kila chochoro hapi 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 hapi. Lakini umeona sasa Oblizi kaangalia upepo. Oblizi kuna kitu kakitengeneza. Kuna muda mpaka anasemaje? Oya, ile almasi.
Brother, nimekwambia force nifanye naye collab. Yule ni mwana wewe ujue.
Yule sio swala la kufosi, yule unafikiri swala la kufosi?
Eh. Eh.
Yule swala kuna hii verse yake moja na kuna hii goma lake inaitwa Homeboy. Siku hizi ana hela, ametukatadi masela.
Hii kumbele kaimba yeye.
Ile Oblizi ile.
Na imefanyika baba.
Hapa alipiga sample ya kwanza akaenda kumalizia gachi. Yule si anaweza kutengeneza mwenyewe, sio kama wewe mvivu mvivu.
Ah. Da.
Unajua wewe Shomi, mimi nakuelekeza kitu. Maisha yalivyo. Unajua umelizika. Na kilichofanya wewe ulizike kwa sababu ukiangalia hivi unaona Blaza Nanga yupo, Blaza Nanga ana hiki na hiki, nikitaka kurekodi mimi naamka tu na rekodi, nikitaka kufanya video mimi nachukua kamera nafanya video. Lakini kuna watu wanaforce, yani kuna watu wanaforce afu kuna watu wanapambana. Sijui unanielewa? Yaani kuna watu wanapambana kinoma. Kwa hiyo sio swala ambalo mtu unaweza ukakaa tu ukakubaliana nalo kiboya boya. Ila wewe mwana kwanza nakudai.
Basi piga kwanza ile dundo kwanza, nipite na mistari kwanza brother.
Nimekumbuka bwana. We nakudai bwana. Nitaka nisahau bure. We nakudai. Shomi nakudai.
Sasa kaka, mimi ndo maana nimekuja hapa sawa. Yaani hadi nimekuja hapa.
Umekuja umeniletea hela, umekuja umeniletea mazungumzo.
Mimi nimekuja hapa na idea mpya kama tukiifanya sawa. Kesho kutwa siku na show tayari sikaniambia nili kuna show hadi yeye mwenyewe kakuelekeza sijui.
Show ile show alosema sijui maji matitu huku sijui kuna baa mpya inafunguliwa.
Eh. Mbagala kule ndo kasema tunaenda kule, tunaenda kupiga show. Kwa pale hamna tunaweza tukapata hata 1,500,000. Yaani mtonyo wa kwenda, mtonyo mzito.
We ngoja bwana, we ngoja bwana. Yaani uje bwana nyinyi kuna vitu. Hilo lili katoa tayari.
Tayana ndo kanielekeza mimi na bosi nimeongea naye kwenye simu fresh.
Ndio kakwambia wewe. Kwa hiyo mpaka bosi umeongea naye.
Hadi bosi nimeongea naye kaniambia fresh basi nitakushtua.
Sasa ngoja nikwambie, ujue changamoto inakujaje? Mimi nakuelekeza wewe mdogo wangu, mimi nakwambia ukweli. Nyimbo hazitoki nusu nusu. Yaani Shomi, kama unaamua usifanye vitu kama Anstoni. Unajua Anstoni anafanya vitu nusu nusu. Mimi sisikilizi ile kauli ya Ricardo Momo. Sisikilizi. Sisikilizi kauli ya Ricardo Momo wala sisikilizi kauli ya Baba Levo. Sisikilizi. Ila mimi naangalia Anstoni mwenyewe alivyokuwa anaachia ngoma. Unajua sasa hivi ndo kaachia nyimbo nzima. Anstoni anaachia nyimbo ina verse moja. Anstoni anaachia chorus peke yake, anaposti, alafu baada ya siku kadhaa anafuta.
Sasa mimi ndo nimekuja nimalizie ile ngoma ya juzi alafu niandike hii idea mpya.
Ile kwanza unamaliza.
Ile namaliza, alafu hela yako hiyo ndo inakuwa imebaki.
Watu tukae kwenye deni bwana. Mimi hapo bwana, mimi hapo ndo naponichanganya bwana.
Hela yako si ndo inakuwa imebaki.
Tungekaa kwanza bwana kwenye deni bwana.
Mimi si ndo nakuelekeza sasa.
Mimi ungenilipa kwanza Shomi, ungenilipa. Yaani mimi ungenilipa kwanza ile hela. Kwa sababu ile hela haipo kwenye mziki. Ile hela ila tofauti. Mimi mwenzi hakuna kitu nisichokipenda kama hela ya biashara, tukaleta undugu, ile biashara. Tungemaliza kule kwanza. Unajua biashara yangu mimi haikutambui wewe. Bora hapa. Hapa mimi naika umeme, wewe unaingiza nini ile biashara. Ujue pale.
Sasa na mimi hapa ndo kuna biashara yangu. Muziki ndo biashara yangu ndo naitegemea.
Ehe, umeona sasa biashara yako wewe? Umeona biashara yako wewe bado inanitegemea mimi. Ila biashara ile kule wewe haikujui, mimi hainijui. Hela ikipungua kule hakuna chochote tunachokipata.
Tunategemea shows. Yaani ndo muda huo ambao tunategemea sisi show.
Show lini?
Shows ndo kesho kutwa kanielekeza Tayana kwa maelekezo yake Jumamosi.
Jumamosi.
Ndo kaniambia show. Kwa hapa ndo nasikilizia huo mchongo kama ukitiki nakuja kukupa hela yako. Ushanielewa? Ila ile kazi nataka kwanza tufanye kwanza ile kazi. Kuhusu mambo ya hilo deni, mimi nitajua nafanyeje.
Wewe idea mpya umekuja nayo idea gani?
Kama nilivyokuambia sio ya mapenzi.
Sawa sawa, ndio idea gani?
Na rap kidogo.
Sawa.
Sawa. Haya. Mistari kuntu ndo inanifanya ni wini, siwezi kuflow kibantu shomodo the brother many. Misos chips kuku mwanafunzi rahisi kumiti na mistari Facebook ni hadi tuanze kuchati mamen. Hivyo yani.
Anza mwanzo, anza mwanzo, anza mwanzo.
Mistari kuntu ndo inanifanya ni wini, siwezi kuntu ndo inanifanya ni wini, siwezi kuflow kibantu shomodo the brother many.
Hapo mistari kuntu ndo inanifanya ni wini. Siwezi kuflow kibantu
Shomodo the brother many.
shomodo zeblazameni.
Brother man, yeah. Mistari chips kuku ni hadi tuanze kuchati.
Mistari chips kuku ni hadi tuanze kuchati.
Ni hadi tuanze
Noma. Noma. Unajua nimependa haujaflow kama Bosho. Yaani umetafuta namna yako ya kuflow.
Yaani nimejitafuta mimi yani kwenye flow, kwenye mapenzi nimeamua kidogo nipumzike.
Ehe, hiyo kuna mdundo tukiuswitch tukaongeza vikorombozo kidogo, hatupo hapa, tunaondoka.
Na ndio maana nimekuelekeza hivi.
Yaani kuna mdundo tukiweka hapo chorus tunamweka Oblizi.
Kama Oblizi ataka kwenye chorus ataua sana.
Ndio tunamweka hapo.
Yaani mi collaboration kama ndio inakuwepo hivyo bro. Shatoboa.
Yaani mimi umeona hapo kama chips kuku nini? Unasema chips kuku?
Mistari chips kuku ni hadi tuanze kuchati.
Mistari chips kuku ni hadi tuanze kuchati. Hiyo sasa hata kina oh my, oh my kuna namna ambako unawakalisha.
Yeah, ndio.
Kwa sababu kama Young Lunya kazoea kujisifia kuvaa, yeye rapa namba moja, yeye ana piskali, anaendesha gari zuri, lakini kuna namna pale umekuja kivingine.
Ndio. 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 Yaani mimi nimejipimp kivyangu yani.
Hiyo nzuri, hiyo nzuri.
Namna yangu mwenyewe.
Hapo sasa verse ya kwanza unatembea wewe, chorus anakuja hapo anapiga nani?
Oblizi.
Oblizi. Verse ya pili hapo tumweke nani? Dogo D.
Dogo D.
Dogo D Danger. Sikatoa nyimbo mpya hii hapa inaitwa New King.
Didenja.
Dogo yule mtu wa Mwanza Dogo D.
Ndio nimemsikia.
Aloimba limtu na alijali, limtu na alipenda yule.
Ndio.
Tunamweka sasa pale anatembea.
Kumbe unamuweza yule brother?
Hii familia. Kwanza wewe, kwanza dini langu.
Si ndio tunaongea
Hapo wewe mimi hapo nisikuongope kitu. Mimi hapo siongezei chochote.
Jumamosi jioni.
Ukishatoka kwenye show.
Yaani kabla sijaenda kwenye show sababu atanitumia advance.
Basi tufanye hivi, yani hapo tunakubaliana. Wakikutumia device yako, unanilipa mimi hela, narudisha kwenye biashara, alafu ndo tunazungumza biashara nyingine.
Ndio.
Hapa wewe hata ukifanya bure nyumbani, ila ile biashara, ngoja nikwambie, ile biashara haikuhusu. Wala ile biashara hainihusu. Ile ofisi.
Ndio maana wanakuja kulalamika nafanya ngoma nusu nusu. Idea imekuja inabidi tukae hapa sasa mezani, sawa? Unaweka mdundo na flow namaliza ngoma inabaki hapa. Kesho kutwa jioni na kuletea hela yako nakuja nachukua na hii kazi. Uone kama tutakopo tumefanya tumeleti muda fresh yani.
Yaani mwanangu mimi kila nikikuangalia mimi hata sipati majibu. Unajua bwana, tatizo lako show wewe bwana. Unamfanya mpaka mtu anakuwa mvivu. Hiyo ndio shida yako. Yaani unamfanya mpaka mtu anakuwa mvivu kwa sababu ueleweki. Serious mimi nakwambia, ueleweki. Hivi vitu vinaendana na mudi. Lakini sasa mimi siwezi kufanya jambo lako kipindi ambacho najua kabisa una stress na hela, afu ile hela nokudai show sio hela ndogo, hela nyingi. Wewe sasa hivi hapa 300,000 wewe unakaa kama hivyo, alafu unakuja kusema eti show Jumamosi, dili lenyewe kakupa Tayana. Hapo sijakuuliza Tayana alilewa, Tayana ilikuwaje? Na mlivyokuwa mnazungumza kuhusu show, mlikuwa wote mna nguo ama mlikuwa mnaongea? Yaani kuna vitu bana, mimi hapana bana. Mimi bana hapo kwanza tungefanya issue ya hela. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kazi kufanyika ndio imeshindikana.
Hapa kwanza tulipe deni. Tulipe deni